Kadiri tunavyokwenda mbele kwenye maridhiano, mazungumzo yanayoendelea, tumeona kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kufanya uamuzi juu ya jambo hilo, na tumekubaliana kuanza kupokea ruzuku mwezi huu wa Machi.
Taweza tena kuendelea kudai ruzuku ya miaka mingine iliyopita baada tu ya uchaguzi?
Kama ni haki yetu, basi tupewe hiyo haki, lakini siwezi kusema ni lini hiyo haki tutaipata, kwa sababu hizo fedha za ruzuku huwa ziko kwenye bajeti ya msajili wa vyama. Msajili anapofika mwisho wa mwaka wa fedha analazimika kuzirejesha hazina ili mchakato uanze upya. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi kadiri tunavyokwenda mbele, lakini vile vile tumekubaliana kwamba tutaendelea na process, mchakato wa kuhakikisha kwamba wale wabunge waliojiteua wanaondoka bungeni, kwa sababu chama hakiwahi kuwateua, hakikuwahi kuwapa hiyo fursa.
Na kama mmechagua kupokea ruzuku kwenye uchaguzi ambao mwanzoni mliona ni batili, kwa nini pia msichague kuwapa heshima hiyo waendelee kuwa wabunge?
Kwenye hilo kwa kweli msimamo wetu uko pale pale, kwa sababu hatukuwahi kuwateua. Sasa wao walifikaje bungeni hatujui. Kwa hiyo hatuwezi kuwapa ridhaa watu ambao hatujui walifikaje bungeni. Hawajawahi kuja kwetu wakaomba msamaha. Huwezi ukasamehe mtu ambaye hajataka kuomba huo msamaha.
Wanachama wenu pamoja na wananchi wengine wanaona maridhiano haya ni kama mmeingia labda mtego wa panya na paka.
Sisi ni chama cha demokrasia na kila mtu ana haki ya kutafsiri anavyoona yeye, lakini kwa upande wetu viongozi, na haya maridhiano hayajawa tu ya viongozi wa ngazi ya taifa, ni uamuzi wa baraza kuu la chama taifa kwamba tuendelee na maridhiano. Tutaendelea kwa sababu ndio njia pekee tunayoiona kwamba ni mwafaka kwa ajili ya kuponya taifa, kuunganisha taifa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.